Asante sana. Mheshimiwa Stephen Rujauka Byabato atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, na mimi kama waliotangulia wenzangu nashukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia, na naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi afya, lakini na wengine wote ambao tuko humu leo na tunaweza kujadiliana na kupitisha bajeti hii ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa ajili ya utekelezaji mkubwa wa mambo ambayo Mheshimiwa Waziri katika hoja aliyatoa. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwa na imani na mimi na kuniendelea kuniteua kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nje na hasa ninayeshughulikia mambo ya Afrika Mashariki. Imani hii kwangu ni kubwa na ninamwahidi yeye, ninakuahidi wewe pamoja na bunge lako, lakini na Watanzania wote kwamba nitaendelea kutumikia taifa hili kwa moyo mkunjufu na thabiti na kwa kujitoa kwa kiwango ambacho Mwenyezi Mungu atanijalia. Lakini Mheshimiwa Spika, namshukuru na kumpongeza sana Dr. Mpango, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais majukumu, na sisi tukiwa chini yao tukiwa tunafanya kazi hiyo kwa pamoja. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe, nimshukuru Mheshimiwa Naibu Spika, niwashukuru waheshimiwa mawaziri wenzangu na manaibu waziri, niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano ambao mimi binafsi mnanipatia, lakini na wizara kwa ujumla, na tunaweza kutekeleza majukumu ambayo Watanzania wanayatarajia kutokea kwetu. Lakini Mheshimiwa Spika, nisiache kuwashukuru wananchi wa jimbo la Bukoba mjini ambao ndio walionituma katika jengo hili tukufu, na ninawaahidi kuendelea kuwatumikia na ninawahakikishia kwamba kazi ya Dr. Samia inaonekana sio tu Bukoba peke yake na Kagera peke yake, ila kwa taifa zima, na kazi yake nzuri ndio itakayotubeba sisi na wao na yeye kuendelea kusonga mbele. Naomba tuendelee kushikamana na waendelee kunipa ushirikiano ambao wananipatia. Na wengine wachache, Mheshimiwa Spika, umewaona hapa wamekuja kushuhudia kijana wao nikifanya kazi ambayo wamenituma. Lakini Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, napenda kuishukuru sana familia yangu ambayo imeendelea kunivumilia na kunipa sapoti katika utendaji wa kazi, na leo tunaweza kufikia hatua hii tuliyofikia. Mheshimiwa Spika, mimi naomba nizungumze kidogo kwenye maeneo mawili. Tazungumzia kidogo umuhimu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia nitasema kwa uchache tu ni mambo gani mawili ambayo tumejipanga nayo makubwa katika mwaka wa fedha unaokuja. Mheshimiwa Spika, Tanzania sisi ni wanachama wa jumuiya za kikanda na za kimataifa nyingi. Afrika Mashariki ni mojawapo, lakini tuko kwenye SADC, lakini tuko kwenye umoja wa nchi ambazo zinazunguka bahari ya Hindi, lakini tuko kwenye umoja wa Afrika, tuko pote huko. Lakini Mheshimiwa Rais ikampendeza mwaka jana mwezi wa 8 mwishoni akaniteua mimi kuwa naibu waziri ninayesimamia mambo ya Afrika Mashariki katika wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Januari Makamba ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia akamteua Mheshimiwa Balozi Mbaruku, Balozi Steven Mbundi ambaye ni naibu waziri, ambaye ni katibu mkuu anayesimamia upande ambao nasimamia mimi wa Afrika Mashariki. Sasa ningependa kusema tu kwa kifupi ni kwa nini tunaona Mheshimiwa Rais ameamua kuipa uzito Jumuiya ya Afrika Mashariki na kufanya hayo. Sababu ya kwanza ni katika kutekeleza maelekezo ya mkataba wetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ibara ya 13 ya mkataba wetu ambao tuliusaini mwaka 2000 unaeleza kwamba kila nchi itakuwa ina waziri anayesimamia mambo ya Afrika Mashariki au aliyekasimiwa au kuelekezwa kusimamia majambo au masuala hayo. Sasa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki inaongozwa na Mheshimiwa Waziri kaka yetu Mheshimiwa Januari Makamba, lakini Mheshimiwa Rais akaona haitoshi, aongeze watu wengine ambao watakuwa ni focal persons kwa ajili ya kushirikiana na Mheshimiwa Waziri na kutimiza maelekezo yanayotolewa kwenye upande wa Afrika Mashariki ambayo ilitajwa kwenye mkataba wetu tuliousaini. Lakini jambo la pili Ambalo pia ni la muhimu. Mheshimiwa Spika, ujirani mwema uliopo katika hizi nchi za Afrika Mashariki ukiendelea vema, sisi kama Tanzania tunaendelea vema. Ukiharibika, sisi kama Tanzania tunaharibikiwa. Mheshimiwa Spika, sisi sote hapa ni mashahidi pale ambapo nchi za jirani zinapata matatizo kama magonjwa ya kuambukizwa, sisi huku tuna haha kwa sababu tunajikinga na tunalazimika kuwasaidia wenzetu kwa kipato kidogo tulicho nacho na walichokuwa nacho hao. Wakiwa na mambo ambayo hayaleti amani katika usalama, sisi Tanzania tuna haha. Tunatakiwa tuhakikishe usalama katika nchi hizo upo na unaendelea kuwepo. Lakini pia Mheshimiwa Spika, wakipata mambo mema sisi tunaneemeka. Wenzetu wa Uganda walipata sehemu ya kuchimba mafuta na wameanza kuchimba. Sisi Tanzania ni wanufaika kwa sababu bomba la EACOP linapita hapa kwetu. Lakini mahitaji ya kuzalisha umeme kwenye nchi yao yakiongezeka, sisi tunavyo vyanzo vya kuwauzia. Viwanda vikiongezeka, sisi tunayo malighafi ya kuwapelekea. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuhakikisha hizi nchi za Afrika Mashariki zinapewa kipaumbele na mtizamo ambao ni chanya kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana kwa pamoja. Lakini jambo jingine ambalo ni kubwa kabisa, Mheshimiwa Spika, taarifa zinaonyesha katika export za vitu vinavyotoka viwandani katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ndiyo inaongoza kwa export kutoka kwenye bidhaa za viwandani. Ukiachana na madini, bidhaa nyingine zinazotoka viwandani karibia kwa asilimia 99 ya export ni katika eneo letu la Afrika Mashariki. Na ni kwa sababu hizo nchi nyingine za mbali zaidi tunapeleka raw materials, na tukipeleka raw materials huko ajira zetu hapa nyumbani zinapotea. Sasa katika hili soko kubwa la hapa Afrika Mashariki ambalo tunaweza kupeleka bidhaa zetu zilizochakatwa na tukaweza kupata pesa nyingi zaidi, imeonekana ni vema na ni bora ipewe kipaumbele mahususi cha kuhakikisha ina watu ambao wakilala wanawaza Afrika Mashariki, wakiamka
Dakika moja malizia Mheshimiwa. Dakika moja malizia.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Basi nimalizie la mwisho kwamba katika mwaka unaokuja tumejipanga kuhakikisha yale ambayo Mheshimiwa Waziri ameyaelekeza, ameyataja katika hotuba kwamba tutakwenda hasa kwenye eneo la KPI kuweka viwango vya kuweza kupima, na katika hilo itatusaidia kwenye kubidhaisha Kiswahili, kwa sababu tunataka tutoke kwenye ule ukombozi, kubidhaisha Kiswahili kwa kipindi cha ukombozi ambapo tulikuwa tunapeleka Kiswahili kwa gharama, tunataka sasa kianze kununuliwa kwa sababu watu wengi watakuwa wanakuja kutafuta material Tanzania, na hivyo lazima wajifunze Kiswahili kutoka kwetu. Mheshimiwa Spika, baada ya kuyasema hayo, naomba kuunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.